Maisha magumu mwanangu, kiburushuti. Mwanangu bora kupata sawa. Na njaa zinauma, tunafanyaje? Okay. Kwa tupite pite kwenye migawa migawa. Tukiona mtu amekula amebakisha na sisi tunakula. Bebe nangu. Huo vipi huo? Tufanye kazi.
Yaani biashara leo ni ngumu jamani, eh? Toka asubuhi mteja ni mmoja tu. Biashara ngumu sana.
Unaona? Hapa ndo kuna mgahawa, sawa? Ana kichwa chako kama ndonga hiki. Unaenda kula.
Jamani karibuni.
Mama, asante mama, chakula shilingi ngapi?
Chakula 1500. Wali nyama.
Ndio maisha nini haya?
Karibuni jamani, karibuni ndani.
Basi sawa, tutakuja baadaye.
Tutakuja baadaye. Haya.
Tunaenda kwanza kuchukua hela nyumbani.
Nenda kuchukua hela. Kwa hapa mmeuliza tu bei tu.
Bei tu tujue. Tukachukua shilingi ngapi?
Haya, karibuni jamani.
Utatufanyia hata buku.
Buku pia nakugia wali mkavu.
Walingapu na maharage.
Hata na maharage nitakuwekea mteja wangu. Wewe si mteja wangu. Karibuni jamani. Yaani wateja wengine kama wachawi. Yaani huyu mzee kaja na mwanae hapa, ananiambia amekuja kuuliza bei ya chakula. Ina maana hajui kama chakula shilingi ngapi, eh? Hajui kama kwani mchele umepanda bei. Sasa nataka nimuuzie wali shilingi ngapi? Wali nimemwambia 1500, wali nyama 1500. Anasema wali bila nyama kweli? Si ndio wanga wenyewe. Sasa hivi kila kitu kimepanda bei. Mchele kilo 2500. Huku kwanza nikachukue kijiko mimi.
Njoo kwanza, njoo. Mmesikia bora kupata. Hapa Dar es Salaam ujanja. Hela hatuna. Tumuulizia chakula pale 1500. Tumeona buku buku chakula kitupu bila mboga au na maharage maharage tutalisha tumbo linauma sawa. Wewe la kufanya hapo mwanangu, tumia ujanja. Unanyata taratibu. Una ile sahani ile unaichukua ile sahani unakuja nayo huko. Unakuja tunakula kwa raha zetu sawa. Haya ndio macho nyata nyata taratibu nyata nyata. Nyata nyata. Utumie ujanja eh. Janga ruru bebe nangu. Jakishi jakishi jaga ruru. No, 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 no. Sasa bweni. Sasa umeiba ubwabwa, maji ya kunawa tunapata wapi sasa?
Sasa nifanye
Ungeiba na maji ya kunawa.
maji hakuna, sijakuta mle hamna maji.
Sasa si ndio? Sasa tunakulaje hapo bwana, hauna hata mboga.
Baba, sisi wote tunaacha tunakula hivyo hivyo.
Tunakula hivyo hivyo.
Ndio.
Kweli mwanangu una njaa.
Acha kule kweli.
Sasa tunakula hivyo hivyo mboga hata hamna mwana na maji ya kunawa. Na kuna ugonjwa mmoja umeingia, ule ugonjwa ule. Japo unakaribia kuisha, unaitwa nini ule?
Ugonjwa wa kifafa.
Kibaba wapi? Kuna ugonjwa hapa huu. Nani corona?
Ugonjwa wa corona sio mbaya bwana.
Corona.
Ajali kazini.
Jamani, mbona chakula changu nimeweka hapa sasa hivi hakipo? Jamani, asi masiala. Si nimeweka sasa hivi hapa wali jamani. Si nimeweka sahani ya wali hapa, mmeenda kuchukua kijiko. Hivi macho yangu au kuna kajini hapa kananifuatilia? Maana nimeweka sasa hivi sahani ya wali jamani, na akili zangu timamu nimeweka kabisa sahani ya wali hapa. Nimesema nikachukue kijiko ndani, sahani ya wali haipo jamani, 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 mchele umepanda bei. Ah. Yaani nimeweka wali pale kabisa jamani, eh? Nimeweka wali wangu pale mimi. Sasa hivi natoka nje wali sioni. Ni nani aliochukua wali wangu? Haina shida, lakini kuna watu wengine wapende wenzao wafanye biashara. Mtu akifanya biashara akijituma, wanakuja wanaiba. Haya sasa, hiyo sahani moja itapeleka wapi? Sina shida.
Sasa mimi bado ulitenda maji. Ndio bila. Huyu hapa huyu.
Wewe mzee, naomba nipe, yaani naomba nipe hela yangu tena hapa unilipe.
Ni huyu kiburushuti sio mie. Shika mwanao wewe, shika na.
Kiburushuti.
Huyu ndo mwenye wali wake.
Wewe mtu mzima unamwambia kabisa mwanaje kwa hiyo nyinyi ndio mleba ule wali wangu, mmepata wapi wali?
Kaiba huyu sio mimi.
Wewe mtoto umepata wapi wali? Umepata wapi wali?
Hamna mzee kasema tule wote. Sasa
Sikusikia unasemaje?
mwambie mzee tule wote, asema tule.
Ndio hivyo sasa.
Kwa hiyo wewe baba mtu mzima umemtuma mwanaje kuchukua wali wangu pale.
Ah, wala samani wewe chukua tu samani. Kwanza una mboga.
Siwezi kuchukua wali ambao umeshachukuliwa, mmeshaanza kula. Naomba nipeni hela yangu.
Ah, tutilie mboga. Basi tutilie mboga tukupe lako, tutilie mboga. Nyama au maharage?
Hata maharage nyama sawa tu.
Basi tuweke mboga.
Atoke.
Ndio. Nyama Nyama. Tuweke nyama na mchuzi wa kumwaga sawa?
Naona mtu ananitafuta.
Asi tuweke sasa mboga na kutafuta nini sasa?
Naomba kabisa hela yangu niikute hapa. Naomba hela yangu niikute.
Tutakuachia hata simu kama hatuna hela, wewe tuweke mboga. Tukimbie huku bibi watakukamata wewe. Tukimbie huku tukimbie huku baba yangu.
Wakanilipe kabisa hela yangu, yaani wanilipe hela yangu. Mimi sitaki kutani kwenye biashara. Mchele wenyewe umepanda bei sasa hivi. Mchele kilo 2500. Ukiongeza nyama, ukiongeza maharage, alafu mtu bado tu anakuchukulia chakula hivi hivi jamani kweli. He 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 he. Ina maana mzee ameondoka, si ndio eh? Yaani huyu mzee nikimkamata, mzee nitamshusha busha huyu, ajui kama mimi mtoto wa Tanga eh. Mzee nitamfanyia kitu kibaya huyu, nitamwendea kwa Mpemba huyu. Yaani mimi nimeenda hangaika kuweka mboga, wameniambia weka nyama tukupe hela, na kuja hapa wameondoka, si ndio eh? Wameamua kuondoka. Mimi hela yangu hailiwi ovyo ovyo. Wameamua kunitia hasara. Na walishautia na mboga kabisa jamani. Hivi kwa nini lakini watu wanakuwa hana huruma na biashara za wenzao? Yaani huyu nitafanya kitu kibaya. Haina shida.
Jage puno. Mbona niacha? Simama hapo, simama kwanza. Mna mbio. Hebu kaa kwanza. Haya ilikuwaje? Mimi nimekwambia pale nyata taratibu, chukua chakula kini chenye mboga. Wamenyata, umechukua chakula lakini hata mboga tungekulaje?
Sasa baba si tukula hivyo hivyo lakini.
Sawa, tungekula hivyo hivyo lakini hata maji ya kunawa umesahau. Lakini kitu cha kuiba nako kina matatizo, kina changamoto yake.
Umeona eh?
Ehe, ila tumshukuru Mungu, yule mama katulifanyia ubaya, tumetumia akili pale.
Eh. Wewe.
Ndio nikamwambia mama, hiki chakula tukinunua haina shida.
Sawa.
Kaweke mboga. Anaenda kuweka mboga zile baluti.
Sawa sawa.
Mungu mkubwa jamani.
Wewe Mungu mkubwa jamani.
Ila sasa bwana mdogo, sasa nikwambia sasa hivi tuache mambo ya wizi wizi kuibaiba vyakula vya watu.
Ah, sawa.
Tutapigwa mbigili.
Hatutaibika.
La msingi sasa hivi tutafute biashara ya kufanya tuwe na hela.
Aha.
Tukiingia kazini tumeingia kazini sawa?
Sawa.
Ye, bebe nangu.
Ah, na wewe
Ye, lekanaga nangwe. Huyo mayo yule ingetumaliza yule mayo. Bado kidogo na tumwagie maji.
angetuua, angetuletea wewe sisi.
Tumshukuru Mungu.
Mungu tunamshukuru sana.
Ya Mungu, tumeshachomwa moto zaidi kwa tumechomwa moto kwa ajili ya ubwabwa.
Ah, wewe. Ah, bwana.
Yaani ulimwengu tungeushangaza kweli. Eti naye KINGWENDU na mwanawe bora kupata wametiwa moto kwa ajili ya kuiba ubwabwa.
Tungeona mbaya. Ah, jamani.
Ile mbaya ile baba bebe nangu.
Mbaya baba, mbaya.
Basi tusirudie tena.
Sawa.
Sisi tuambie wa Tanzania, haturudii tena. Haturudii tena.
Aturudi tena.
Haturudii tena kuiba ubwabwa usokuwa na mboga.
Bwabwa. Ga.
Ye, bebe na.